Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa ya Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna mbwa ambaye umemuona ana mchanganyiko wa rangi, yani ana rangi nyeupe lakini pia kwa wakati huo ana rangi nyeusi, ama ana rangi nyeusi na rangi nyeupe katika mazingira hayo ya njozi. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yako ya uhalisia, lakini pia na mazingira yako yale ya kiroho, tuweze kufahamu kutakuwa na ujumbe gani ama kuna siri gani ambayo imeweza kujificha. Hii ni ishara kubwa ya kwamba katika utu wako ama mazingira yako kuna tabia za aina mbili tofauti, ama tunasema kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuonyesha kwamba una pande mbili tofauti. Kuna tabia ambazo ni nzuri, lakini pia kuna tabia ambazo pengine zinaweza zikawa ni mbaya, ama katika utu wako kuna baadhi ya mambo ambayo yanaweza yasiwe sawa, ama kuna mambo ambayo yako sawa. Ni vizuri zaidi kuweza kupunguza mambo ambayo hayako sawa, kwa sababu tunaamini ya kwamba binadamu hakosi kasoro ama hawezi kukosa makosa madogo madogo ambayo yapo katika mfumo wa maisha, lakini inatakiwa uweze basi kuhakikisha makosa hayo yasiwe basi ni sababu ya kuweza kuwakwaza wengine, ama yasiwe ni chanzo cha wewe kuweza kufeli katika mambo mengine makubwa sana. Kwa hiyo udhaifu wako sio sababu ya wewe kushindwa ama sio sababu ya wewe kuweza kukua, bali inatakiwa uweze kuangalia upande wako wa upili, sehemu ambapo kuna ubora wako, uweze kufanya vitu katika hali ya ukubwa, lakini pia uweze kutimiza malengo ambayo yapo, lakini pia uweze kuwa ni mtu makini zaidi. Kwa hiyo angalia mazingira yale ambayo unaweza ukafanya kwa ubora, ndiyo yapiganie ama ndiyo yawekee malengo na yafanyie kazi kwa ukubwa zaidi. Lakini pia mazingira yale ya udhaifu yasikukatishe tamaa. Udhaifu wako ama hofu yako ama mazingira yale, basi usiyape kipaumbele sana sana, ama tunasema usiyaekee mazingira ya kutawale sana. Hakikisha udhaifu wako basi unauweka ni kama kitu ambacho hakiwezi kukusaidia, lakini angalia ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya wewe kama wewe katika hali ya ubora, hivyo viwekee malengo zaidi ama vifanyie kazi zaidi, unaweza ukatoka hapo ulipo na kuweza kupiga hatua kubwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo mazingira haya ya utu ama pande hizi mbili za utu zisiwe ni sababu ya wewe kuweza kujibagua ama wakati mwingine kujitenga. Binadamu hakosi kasoro, kasoro zipo, lakini hakikisha kasoro ulizonazo basi zisiwe ni sababu za wewe kuweza kukwama ama kuweza kuleta matatizo kwa watu wengine. Lakini pia huambatana ishara kubwa kwamba kuna sehemu ambayo unahitaji kuweza kufanya mabadiliko ili kuweza kuwa mtu ambaye ni bora sana. Ni kitu ambacho ni kizuri sana, kwa sababu pindi ambapo utafanya mabadiliko na kuweza kuwa mtu bora ama kufanya kitu ambacho kinaweza ikawa ni cha muhimu zaidi ama jambo ambalo ni kubwa ama zuri zaidi, ni kitu ambacho kitakuweka pazuri pia, lakini pia ni jambo ambalo litaongeza thamani yako kila kukicha, lakini pia utazidi kung'ara na kuonekana ni mtu ambaye ni bora zaidi kila wakati, lakini pia ni mtu ambaye unaweza ukafanya mambo kwa ukubwa zaidi. Mimi niendelee kukupa moyo ya kwamba fanya kitu ambacho unakiona kwamba ni sahihi, lakini pia fanya pale ambapo unaona kabisa moyo wako unapenda kwa ukubwa ambao ni mzuri, na hii inaweza ikakufanya wewe uweze kupiga hatua kwa ukubwa zaidi, lakini pia uendelee kuwa ni mtu bora zaidi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia unazidi kukumbushwa ya kwamba inatakiwa uendelee kujiboresha, ya kwamba ulivyoonekana jana basi na kesho usionekane hivyo hivyo. Endelea kupambana, tafuta, chimba huku na kule, ukipata basi hakikisha unatengeneza mazingira yako sahihi ama mazingira yako mazuri kabisa. Ni jambo ambalo ni zuri sana, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa.
Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha ya hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka Kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari, ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi, ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi, ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii, ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine, ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa Kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.